Na wakati wote hekima ya Mungu inapotumika hutengeneza matokeo safi, hutengeneza matokeo bora, hutengeneza matokeo yanayoleta furaha, yanayoleta amani, yanayoleta kicheko. Hekima ya Mungu inapotumika inatengeneza matokeo bora. Na ndiyo maana unapoenda kwenye kitabu kile cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 31 anasema kila alichokifanya Mungu alipotazama akakiona kuwa ni chema, akakiona ni kizuri, akakiona kinapendeza, akakiona kila alichokitengeneza kuwa ni kizuri. Mungu aliumba, alafu akarudi kuangalia kazi aliyoifanya, akasema ile kazi ni njema, ile kazi ni nzuri, ile kazi iko vizuri. Akaipa credit nzuri kwamba ni kazi njema. Na ni kwa nini ni njema? Ni tokeo la hekima ya Mungu. Kwenye kitabu cha Mithali mlango ule wa 3 mstari ule wa 18 hata ule wa 19, kitabu kile cha Mithali mlango wa 3 mstari ule wa 18 hata wa 19, Biblia inasema yeye ni mti wa uzima kwao wamshikao sana. Huyu Mungu ni mti wa uzima kwa wale ambao wanamshika sana. Na ndio maana Daudi anasema sitatikisika, sitatikisika. Kwa nini? Amemshika Bwana. Anasema hata nitakapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, anasema bado hataogopa mabaya. Kwa nini? Yupo amemshika mti wa uzima. Anasema na heri kila mtu ashikamanaye naye. Ana heri yule ambaye anashikana na mti wa uzima, anashikana na Kristo, ana baraka. Ana baraka mtu ambaye anashikamana naye. Unaweza ukashikamana na rafiki yako ukahisi kama una heri, lakini kuna wakati atakugeuka, kuna wakati atakuumiza, kuna wakati atakujeruhi.